Mimi nataka nikuambie Mr. Apostle, maana hiyo chini unajiita pato, nitakulima mpaka uondoe kiburi. Kitu kinakusumbua ni kiburi. Leo nitakutembeza Biblia za watu wa kiburi, za watu wanaongea juu ya vitu vya dunia kama mali.
Tuambizane kitu kimoja kwamba ni lini hawa watumishi wetu wa Kenya wataacha kusumbuana hivi? Ni lini hawa mapastors wetu, hawa maapostles wetu wataacha kuoneana wivu hata siku moja? Nataka tu mniambie wenyewe ni lini? Ni lini kulingana na situation kama zinavyoendelea hivi, ni lini kabisa wataacha kusumbuana? Ni lini kabisa wataacha kuoneana wivu kwa namna moja ama nyingine? Jambo la kwanza kwamba huyu ni mtu ambaye anaonekana live kabisa, ni mtu ambaye anaonekana live kabisa kwamba ana chuki na mapastors wetu, especially ana chuki na Pastor Ng'ang'a, ana chuki na Pastor Ezekiel Odero, ana chuki na kina Pastor Mwiru, ana chuki na wakina Owuor na wengineo wote kwa pamoja. According to his statement ambayo ameizungumza hapa yeye mwenyewe. Unaona bwana. Sasa labda kwa ufupi tu kwa kifupi tu, samahani, kwa kifupi tu ni kwamba huyu ni inasemekana kwamba ni mchungaji, inasadikika kwamba ni mchungaji, ana kanisa lake kule maeneo ya Nairobi Kawangware. Unaona bwana. Sasa kwa kuwa amekuwa amekosa wale wafuasi, amekosa ile tension ya watu ya wafuasi wake kufika kanisani pale, akaamua kutumia hizi technique hizi za kuwataki tu wachungaji, za kuwataki tu wachungaji, za kuwataki tu mabishop, za kuwataki tu maapostles. Na unaambiwa vita yake amekuwa akispread all over, all over, na sio leo tu, sio kwamba ameanza na hii, amekuwa na mlolongo wa vita vingi kabisa, mtu wa Mungu, as you speak. Sasa ni lini sasa Wakenya, sisi kama Wakenya tutabadilika, wachungaji wetu watabadilika, ili tuweze kuwafuata, ili tuweze kwenda kanisani kwao pasipo wao kukwaruzana kwa namna moja ama nyingine? Ni lini sasa? Nataka mniambie ni lini? Kama huyu ni mchungaji anazungumzia wachungaji wenzake kwa jinsi hiyo, na sisi watu wafuasi na sisi watumishi tutafanyaje sasa sisi wenyewe kama baba zetu wa kiroho wenyewe ndo hao wanasumbuana, ndo hao wana migogoro? Je, sisi wafuasi wenyewe tutaelekea wapi? Tutaenda kwa mchungaji gani? Huyu anamwataki kabisa Ng'ang'a, anamwataki kabisa Ezekiel kwamba kwanza ngoja nikupe clue. Amemwataki Ezekiel na kusema kwamba Ezekiel ana show off, anafanya biashara, anamfanya biashara ya kuonesha mali ambazo anamiliki. Na Ezekiel anapoonesha mali ambazo anamiliki ni kutumotivate sisi ambao ni watoto wake wa kiroho. Ng'ang'a vile anazungumza vile anafanyaga, kwa sababu amesema Ng'ang'a anafanyaga comedy pale kanisani. Sasa hawa wote ni watumishi wa Mungu wakiatakiana hivi, je, sisi wafuasi tutaenda wapi? Mimi nataka tu mtu utulize akili yako vizuri na uweze kutafakari vizuri hii video na uweze kuongea kitu ambacho kina make sense kwamba je, watumishi wa Mungu wakiwa wana hasira hivyo, watumishi wa Mungu wakiwa wanatukanana hivyo, watumishi wa Mungu wakiwa wanadharauliana hivyo, na je sisi wafuasi wake, sisi wafuasi ambao ndo washirika wa kanisa tutaelekea wapi? Sisi washirika wa kanisa tutafuata yupi? Alafu huyu jamaa huyu, huyu mchungaji huyu ana kanisa kake, kikanisa kidogo tu kipo huko maeneo ya Kawangware. Na kama umejaribu kumsikia Apostle Ng'ang'a wakati akiwa anazungumzaga, anasema kwamba kuna baadhi ya mapastors wanakuwaga na vioski vyao. Ni kama ndio huyu mmoja wao, though sitaki tu kuamini kwamba alikuwa anamwataki huyu direct, japo Ng'ang'a yeye huwa anatoaga tu kama somo, anatoaga kama somo kwamba yeye ni general commander. Sasa huyo jamaa ye anakataa kabisa, anasema sio general commander, na anakataa kabisa, anasema Ezekiel Odero sio pastor wa kweli, na anakataa kabisa hayo mambo anayofanya, na amesema raundi hii ata make sure amemwaeka wote chini. Sasa hatujui anaweka wote chini kwa namna gani, labda anaweka chini kwa uchawi, labda anaweka chini kwenye mambo yake anayojua, sisi hatujui. Tumejaribu tu, kwa sababu hii ni channel ya Christian, tumejaribu tu kuleta mawazo ambayo ya hawa watumishi wetu wanaofanyiana wenyewe kwa wenyewe, ili dunia iyaone, ili wafuasi wayaone na wachague wataenda upande upi, kwa sababu mwisho siku tutakuwa wote tunapotoshwa kabisa. Kama hii video haina maana kwako mtu wa Mungu, Iwache tu hivyo, lakini mimi najua kabisa hii itagusa yule mtu wa kawaida kabisa, yule Mkenya wa kawaida, yule mshirika wa Kenya wa kawaida kabisa, yule Mkristo wa chini kabisa ambaye anaelewa nini maana ya haya ambayo mimi nayafanya, kwa sababu swala kama hili sio swala la kulifumbia macho, swala kama hili sio swala la kuliacha tu liende tu free. Hapana, lazima tulitolee ufafanuzi, maanake mwisho wa siku hii ndio kazi yetu. Kazi yangu mimi ni kutolea ufafanuzi unaohusiana na Wakristo, unaohusiana na Pastor Ezekiel na mabishops wetu kwa ujumla. Sasa swala kama hili mimi siwezi kuliacha, lazima niliongelee, lazima nilitilie neno, at least watu wa Mungu waweze kuona, waweze kutambua ukweli, waweze kutambua maarifa, kwa sababu hata Biblia yenyewe inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa je, wale watumishi wa huyu pasta wakisikia pasta yao mambo ambayo anayazungumza na wakiyafuata, huoni kutakuwa kama kuna mtafaruku hapo? Huoni kama kutakuwa kuna ugomvi hapo? Hoja ni mbili. La kwanza nauliza hivi, na kama una akili vizuri niandikie kwenye comment chini hapo. Swali la kwanza, lengo la mimi kufanya video, swali la kwanza, je, mapastors wetu wakiwa wanakaripiana hivyo, wakiwa wanakosana hivyo, wakiwa wanaoneana wivu hivyo, wakiwa wanaanikana hadharani na matusi hivyo, sisi wafuasi, sisi ambao ndio washirika wa yale makanisa, tutaelekea wapi? Question mark. Swali la namba mbili, je, kwa anachokizungumza huyu pasta, anavyomzungumzia Ezekiel, anavyomzungumzia Apostle Ng'ang'a, anavyojizungumzia yeye mwenyewe binafsi, ni kwamba ndio anatafuta ile tension, ndio watu waweze kumtambua, waweze kwenda kanisani kwake, ama ana maana gani? Weka question mark. Niambie chini ya comment hapo umejifunza nini, niambie chini ya comment hapo una maoni gani, niambie wewe mwenyewe unafikiria vipi kulingana na hizi situation ambazo zinatuandama, kwa sababu kama leo ameanza na Ng'ang'a akamaliza na Ezekiel, kesho kutwa tujue anaingia kwa nani. Anaweza kaingia kwako ama anaweza kaingia hata kwangu mimi binafsi. Sasa mtu waambie ambao sisi ndo washirika, tunaelekea wapi? Hata kama wewe ni pastor popote pale ulipo na hii video itakufikia. Kama wewe ni pastor, mtu waambie sisi watumishi mnaelekea wapi mapastors wetu? Hii Kenya inaelekea wapi watu wa Mungu? Asante sana kwa muda wako. Kwa wewe ambaye bado hujakuwa mwanafamilia wa hii channel, tunakukaribisha sana, karibu subscribe hapo, finya button nyekundu hapo ya subscription, utakuwa mwanafamilia, utakuwa umeshajiunga kwenye hii channel kwa ujumla. Update zinazohusiana na Christianity kwa ujumla, Pastor Ezekiel Odero, Pastor Ng'ang'a, mabishop wetu wote utakuwa unazipata hapa hapa. Mimi nitakuwa naanika kila uovu na kila mazuri ambayo yanafanywa na watu na wachungaji wetu na makanisani kwetu, utakuwa unazipata hapa hapa Bible Official 6. Asante sana mtu wa Mungu, I bless you, I bless you. Shalom.